Sasa mama, nenda uwahi kurudi. So mimi hapa nitachokifanya, nitakuandalia kitu kidogo baadaye. Si unajua tena mamako leo ni siko vizuri.
Sawa mama, haina shida, ngoja nikatafute elimu.
Haya. Wapi mda huu? Wapi mda huu wapi?
Baba, nataka niende shule.
Unasemaje?
Unaona?
Si unajua mtoto anatakiwa kwenda shule sasa.
Hey! Tena unisikilize kwa makini. Na unisikilize hichi kichwa chako kiwe timamu. Hakuna swala la shule wala nini. Kama nilivyohitaji mimi, huyu aolewe tu.
Lakini mume wangu, huyu ni mtoto wa kike. Kwa nini unamnyima haki zake za msingi? Elimu ndio msingi wa maisha yake.
Hakuna haki ya msingi wala haki si ya juu si ya juu. Mimi nimeshaamua kama mzazi. Na nimeshathibitisha hili kwenye maamuzi yangu. Umeelewa? Na umeelewa? Mimi ni nani?
Baba.
Basi ufuate maamuzi yangu mimi, sio kingine.
Sasa mume wangu, mwache akapate elimu. Kwani unamfanyia vitu kama hivyo?
Kwani wewe nini unachong'ang'ania wewe? Wewe unachong'ang'ania nini? Mimi nimeshaongea na sitaongea tena. Papai limeshaiva, mimi ninachohitaji litafutiwe mteja liuzwe. Sasa unataka niende huko tena? Oh, nataka kusoma, nataka kusoma ili wakalile huko ile papai. Mimi ni mwelewa na akili timamu. Wewe mimi nani?
Baba.
Ah, ndani.
Lakini mume wangu.
Hey! Nimeshakwambia wewe hapa maisha yako ni kunipikia chakula nile, na kwenye hili lazima ujue mimi ninachokiongea na ukitekeleze, sio vingine.
Bwana, mimi sidhani kama nitakubaliana nalo bwana.
Afisha. Za saizi.
Salama kabisa madam.
Kwema.
Kwema.
Jamani, za siku nyingi.
Nzuri kabisa.
Jamani, kuna usalama lakini nyumbani?
Ah, kuna usalama wa kutosha, tunashukuru Mungu. Sijui wewe.
Sema kweli Mafisha, mimi nahisi nyumbani labda hakutakuwa na usalama sana nyumbani kwenu, na maanisha. Shida ni nini Fisha aonekani shuleni? Ana muda mrefu sasa, kama miezi mitatu minne aonekani. Tatizo ni nini?
Yaani kweli madam, ngoja tu nikwambie ukweli. Mimi mume wangu hataki mtoto asome. Hataki kabisa kusikia swala la mtoto shule.
Baba Fisha?
Yaani hapa ninapokuambia mtoto ameshatafutiwa mwanaume, anatakiwa aolewe. Kitu ambacho mimi yani sielewi nini ambacho nitakifanya.
Ina maana Baba Fisha anataka kumwozesha Fisha.
Yaani madam, mimi nimefanya ninavyoweza, nimeongea ninavyoweza. Yaani sijui nikwambie nini ambacho sijakifanya. Na nishamwambia mume wangu, mtoto huyu elimu ndio kitu cha msingi kwake. Lakini mimi na mume wangu hatuelewani. Ni ugomvi kila siku kwa sababu ya Fisha. Yaani ninavyokuambia hapa hata cha kufanya sina. Na sijui nini ambacho naweza nikakifanya.
Na hautuelewa. Kwa muda wote mimi nimekaa nyumbani kwa nasubiria uje upike ule, kumbe ndo mnaongea na huyu mwenzio. Ujinga. Hebu toka. Na wewe nakwambia ukome, tena ukome kuingilia familia yangu. Wewe kama mwalimu una mtoto?
Lakini Baba Fisha, yule mwanao anahitaji elimu kama wanafunzi wenzake.
Hey! Unasemaje? Rudia, sijakuelewa. Unasemaje?
Mwanao anahitaji kupata.
Hey! Sitaki ushauri wako. Nitakuja kukutusua tusua hiyo mijicho yako hiyo. Hebu toka.
Yaani mimi kuna kitu ambacho father sikielewi. Mzigo wangu nishakupunguzia nusu. Alafu bado naona yani naona mapicha picha tu, yani sielewi mapicha picha tu. Nenda linarudi jambo langu lini?
Nipe siku mbili.
Siku mbili, 2 days. Father sikiza. Wakati mimi nakukatia ile nusu, wewe kujua kwanza nimeitoa wapi? Hukujua. Tulielewana kabisa mimi nataka chuma ile nitie ndani. Ukaniambia bwana lete nusu.
Ukinipa hiyo nusu, mtoto utachukua. Basi ngakupa nusu. Mimi mpaka leo si
Sasa shida yako wewe una haraka. Yaani haraka umeiweka sana. Yule mimi ni mwanangu. Muda wowote, saa yoyote utachukua na utamuoa.
Tatizo unachelewa chelewa, unaambiwa mimi ngoja ngoja utakuta mwana si wako.
Kwanza una 5,000 hapo.
Vipi mzee changu 5,000 ya nini? Ah, wewe sikiza, mzigo uliobaki inabidi kwanza tukubaliane. Hata yule mtoto siku moja moja unamleta anipe. Na mimi kidogo nianze kupunguza hasira za hela yangu. Ah. Yaani
Mara. Wewe, rudi hapa. Mbona hujamwamkia?
Shikamoo.
Hii
Sema shikamoo mume wangu.
Shikamoo.
Nishikemo wapi? Nishike wapi? Amekomaa nishikemo nishikemo.
Nenda.
Umeona?
Hebu nenda nyumbani.
Ha, wewe, tulia. Tulia hapo hapo. Sikiza. Ili picha la Kihindi naliona kabisa. Steering anakupa mwanzoni dakika 5, movie bado kabisa hii bado. We. Sikiliza wewe. Mimi babako kama hajakwambia mimi shampa hela huyu. Wewe inabidi uje Kiomboi kule, uanze kupika na kupakua. Kichika uchumba.
Wewe una maneno maneno mengi. Huyu ndo mumeo, nenda nyumbani. Namalizana naye. Na utamuoa.
Kwa nini nisalimie shikamo nishikemo wapi? Wapi? Nishike wapi? Sikiliza bwana.
Tutaonana.
Mwambie bwana nipa. Na mimi nataka.
Kiukweli hichi kitu kimeniuma sana kama mzazi. Mtoto wangu anakosa haki za msingi kabisa. Mume wangu, ulimfanya mtoto kitega uchumi, biashara, mtoto wako kumzaa mwenyewe. Mimi napata shida, nahangaika peke yangu, bado unanifokea, unanipiga, unavyojisikia unanipeleka tu kwa sababu ya tamaa zako binafsi. Wewe ni binafsi sana mume wangu. Haya, hebu angalia sasa hivi, huyu anakudai, huyu anakudai, yule ndo sijui, maana mimi hao wawili nishawalipa.
Mimi bado deni langu liko pale pale. Pesa ulionipa wewe ni ndogo kuliko vile ambavyo nilivyokuwa nakusudia. Bado nadai. Na wewe nilikuwa nakutafuta sana.
Kama unanitafuta, tafuta tochi au miwani utanipata.
Sikiliza, nilijaribu kisaikolojikali kutumia hizo tochi, sikukuona. Umenielewa? Mimi ninachohitaji ni pesa yangu tu basi. Umenielewa? Kwa sababu ya kitu hichi kimoja kinachoniuma mimi moyo wangu. Umenielewa? Huyu aliniambia kwamba ataniozesha huyo binti na mimi nimeachiwa mtoto huyu.
Na akakwambia kwamba mwanangu mimi atakuja kulea.
Yeah. Mimi hicho ndio kinachoniumiza moyo wangu.
Unaona sasa madhara yake? Mume wangu, unaona madhara yake? Hivi yule mtoto ni biashara? Mtoto wako mwenyewe kumzaa mwenyewe. Wewe una uchungu wewe kweli?
Nani ustazi? Yaani nilikuwa nakuona mtu wa maana sana na hii midevu yako hii. Kumbe una akili, una kichwa bogazi mzee. Hiyo tabia uache.
Kwani wewe ulikuwa unadai shilingi ngapi?
Mimi nilikuwa nadai laki hizi.
Laki?
Ah, nimejisahau. Nilikuwa nadai 3,000 tu.
Sasa kama 3,000. Ndugu yangu. Huyu anadai 3,000. Mpe 3,000 chukua mke. Umebaki peke yako.
Ala.
Ah, sasa mimi ngoja niondoke na mama.
Mwanangu aolewi.